Hofu ya mashambulizi yaongezeka katika hospitali ya Gaza. Wasiwasi umewagubika wakazi wa Gaza wanaojihifadhi katika hospitali kubwa zilizo kwenye ukanda huo baada ya Israeli kutangaza uwezekano wa kufanya mashambulizi kwenye maeneo hayo. Baada ya jeshi la Israeli kuwataka watu waliojihifadhi kwenye hospitali ya Al-Qad na katika kitongoji cha Tai Al-Hawa waondoke kwenye maeneo hayo. Wakazi hao wameeleza wasiwasi wao huku wakisema kuwa hawana pa kwenda. Hata hivyo, watu hao wamekataa kuondoka na kusalia hospitalini hapo. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Ndani na shirika la Hilali la Msalaba Mwekundu kwenye ukanda wa Gaza zilisema kuwa tayari Israeli imeshafanya mashambulizi lililosababisha uharibifu katika maeneo jirani ya hospitali hiyo. Nalo jeshi la Israeli limesema vikosi vyake vimewaua makundi ya magaidi ambao walijificha katika majengo na mahandaki na kujaribu kuwashambulia wanajeshi wake ndani ya saa 24 zilizopita. Katika moja ya mashambulizi hayo, ndege ya kijeshi ya Israeli ililenga jengo lililokuwa na zaidi ya wapiganaji 20 wa Hamas ndani yake. Katika tukio jingine, ndege nyingine ilishambulia mfumo wa kuzuia makombora katika eneo la chuo kikuu cha Al-Azhar. Eneo hilo limekuwa kitovu cha mashambulizi ya Israeli tangu shambulio la Hamas la Oktoba 7. Jeshi hilo limesema lililenga zaidi ya maeneo 600 ya magaidi yakiwemo maghala ya silaha na maeneo iliyoko mifumo ya kuzuia makombora bila kusahau maficho na maeneo yanayotumiwa na Hamas katika siku za hivi karibuni. Kwa upande wao, wapiganaji wa kundi la Hamas wameripoti pia mapigano makali katika eneo hilo ikiwa ni siku 3 tangu Israeli ilipotanua operesheni yake ya kijeshi kwa kutumia vifaru na magari ya kivita ndani ya ardhi ya Gaza iliyoharibiwa vibaya kwa mashambulizi.